Just listen. Mimi naweza kueleza nyinyi mwende mupigane. Na watoto wangu nimeweka kwa gari ama wako nyumbani.
Ni kweli.
Nani anaumia?
Ni sisi wote.
Na munapigana juu ya nini?
Lazima.
Na we ni ndugu yangu, na we ni ndugu yangu, huyu ni ndugu. Munapigana juu ya nini?
Sasa hata next year bado. Na tumekula fare na we don't turn up.
Bwana Rigathi, tunapenda wewe kabisa.
Kwa nini hamsemi ya kutosha mnapenda yeye?
We love you. Kichamin we Riggy G.
Macho kwa macho, face to face. I love you, Riggy G.
Hawa mama. Wa.
Mheshimiwa Rigathi, karibu huko Tigir.
So William Ruto tukubaliane, hawa Wakale ni watu wangu. Tutagawana na wewe nusu bin nusu.
Tufanye kitu Wakalenjin wanasema 50-50.
Nitakuachia 50 kwa sababu wewe ni mzee, usiaibike sana.
50-50.
Wewe na mimi because tulikuwa kitu kimoja, you take half, I take half. It's fair.
Nusu kwa nusu, si namna hiyo?
Lakini mlimani I give you nothing.
Hiyo siwezi kubali.
Wewe tulikupatia sahani ya chakula ukakojolea.
Msiwekwe kwa mtaro na mtu mwenda wazimu.
Najua hii madharau hii watu ya Ruto wako naye. Ati mtu ya salary tu, ati watu ya mlima msifuate Riggy G.
Wewe Riggy G, wewe Mr. Dorcas.
Mtu ya salary tu, you want to advise these people?
Asikuje tu na makelele.
Mbona unatembea na hii watoto wakina Sudi na akina Murkomen vijana?
Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri.
Kama experience ni hii kutembea na watoto, hii watoto hii ya standard 2.
Msifuate huyu wazimu.
Akina Sudi, mtu ya standard 2.
Anataka vita. Ukiona vile anaongea mpaka macho imefura, mpaka siku hizi anaongea akitetemeka.
He is always in a fighting mood.
Ile gari inafikisha Ruto Sugoi, lazima iende na watu yake. Hakuna mtu anashuka.
Ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder. Ndio wasitoke.
Hiyo mtu ni mtu kasia.
Ambaye anahubiri ukabila usiku na mchana.
Sisi tumeamua kukula tear gas, kuja, mtu akuje. Sisi tutatembea na tenten na maji. Akipigwa na nini, na tear gas, tuta, hey.
Hiyo ndio goons.
Unajua mimi? Unajua mimi kweli?
Lakini ukichunguza watu vizuri kwa kuanya na yule mtu ya nywele mwenye anachomanga nywele, si unaona ni mwenda wazimu tu, laini moja na huyu mwenda wazimu.
Sudi hata sitambui kama ni mtu. Is a mixed photocopy, eh? Sudi ni mixed photocopy of gorilla.
Si unaona ni mwenda wazimu tu.
Monkey. I don't know.
I don't know what you want to do.
Watu wamewacha mahindi wanaenda kuomba.
Anatisha sisi.
Hamnunui uoga, hamwezi uziwa uoga, hata mkiuziwa hamwezi nunua.
Hawa ni wahuni tu wa kawaida yani.
Nyinyi ni kichwa ngumu kama mimi. Kipsigis ni kichwa ngumu, si kichwa ngumu?
Mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people.
Mlima ni moja.
We are one people.
Professor, there you are right.
We've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us.
Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi, na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja.
Kama nimekukosea, nisamehe. Kama bibi yangu amekukosea, nisamehe.
Maa Comedy Global TV. Watch all videos until end. Thank you.
Nimesikia Murkomen, nimesikia huyo mbunge aliyechaguliwa wa hapo wakitishia Rigathi Gachagua ya kwamba ati asifike huko. Nataka niwaambie kama Milka of Lions, kama wakili wa High Court ya Kenya, ya kwamba kila mtu ana haki ya kutembea mahala popote. Harambee! Harambee! Tena niambie huyu bishop ambaye ndio CEO na chairman wa NCIC, wewe ukiona watu wa opposition unapeana idhani ya kwamba washikwe within 24 hours. Kina Gladys Wanga na Kaluma wakipanga fujo kule Homa Bay unanyamaza. Tunakuona, mwambieni tunamuona. Kila mtu ana haki ya kuhakikisha ya kwamba ako na usawa mbele ya sheria za Kenya. Sasa hivi tunataka ushike huyo Kaluma na huyo Gladys Wanga, tuwaone kotini vile umekuwa ukikimbiza viongozi wa opposition. Harambee!
Yes, Kiruroje mtaalamu boy.
Chemokwa Dikir.
EMURUA DIKIR ireu.
Ako masikinam.
Makile makinomdo, matieche Gachagua, tieche anan matieche? Anan matieche? Makitieche. Matieche. Tikir ireu.
Mtu anatangaza kifo ya mtu, watoto yake hawajajua, familia yake hawajasikia, ndugu yake hawajui. Yaani umeanza kusimama juu ya gari, umetangaza kifo ya Ng'eno. Leo umetutumanishia hao vijana ati wa disrupt sijui mazishi. Wewe nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas, mazishi itaendelea, Kenya itaendelea, eh? Na ujinga itakoma. Sisi wengine tunalia, wewe unasimama kanisani unaongea matope. Unataka unasafuru na kutugonganisha. Sisi tulipita siasa ya ujinga zamani. Na wacha nikwambie wewe Wamunyoro, Mr. Dorcas, hautawahi kuwa kitu Kenya hii, kwa sababu Mungu mwenyewe hawezi kukubali. Kwanza wachana na sisi binadamu, kwa sababu hata saa hii kitu unaendesha kubwa ni ukabila. Unatenga watu wa mlima, ati sisi watu wa mlima. Sisi watu wa mlima ni watu wa Kenya. Kama kuna mtu afai kuwa mkabila, ni mtu anatoka hiyo mlima, kwa sababu wako pembe zote za Kenya, na uwache kufanya Wakikuyu wachukiwe na Wakenya wengine. Wewe ni shetani na wewe ni ibilisi na utashindwa. Mana namba je? Okas biikab gaa. Angen le kitinye kandoindet nguno Arap Ruto. Ak angen ale len biik alake tomo kolya yo, tomo kolya yo, tomo kolya yo. Mache asomok ak okasa. Ongesopte kang'et kenyit agenge. Yekikwei Arap Ruto nebo oeng, onai as kole ne nekakimwa. Mangen ngot kukuye ng'alek chekamwa. Matkomchok rubaiyet kurget chu sijui bitineyat age, oh, hiyo barabara haijatengenezwa. Sijui kongo makinyoru Arap Ruto kichebo ng'o. Amache omuite, kingen tuguk che kiyae, kiyae che kiyae sahi. Lakini nyekitar kityo nin bo oeng, ko nyoteb anyun ole, ehe, omwa anyun, ngotomo kwaak ni, tomo kolya, tomo kolya. Kuse koroni kwek agenge, ako karnit.
Mimi nataka kwenda huko kwa Wakalenjin kesho, Emurua Dikirr, wamenialika huko. Huyu Kasongo na Murkomen wananitisha ati nisikanyange huko. Nataka mniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Ndio nikienda kwa Wakalenjin, niende na nirudi. Mniweke kwa maombi. Lakini hatuogopi, hatutishwi. Hawa Wakalenjin wameniambia, "Kuja, tutakulinda, usiogope." So mimi kesho nitakuwa pahali inaitwa Emurua Dikirr.
Si ndio? Ati wanasema, "Oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais." Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yoyote. Mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira, iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja? Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali, nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi, na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Nyamira hoye! Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana, wale uko mbali na karibu, wale mko mbali na karibu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Ikonge mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term ya watu wa...
Wewe Ruto, wewe.
Wewe mtu pepo chafu.
Wewe Keng'ei.
Fire si fire.
Ni fire si fire.
Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse.
Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Hii siasa nimeipanga na imepangika.
Siasa sisi ndio mafundi.
Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego.
Mtu kama hana akili, kelele ndio inazidi, ndio aonekane hapo busy.
Huyu Pastor Dorcas alikuwa anamuombea mpaka wanaongea in tongues.
Wacha niombe in tongues, rakakapapakata.
Ni muongo si muongo?
Uongo na ujinga hubamba mafala.
Cheki fala amekam na mezubana na cheki hadi Subaru ya mambaru imekam na imejaa.
Huyo ni fala si fala.
Na hii jamaa ataenda nyumbani one way.
Umeshafikiria kwanza what you are talking about? Ama kuongea tu unaongea?
Tangu nitoke ako na amani. Ako na amani.
Kuna watu wanafikiri watatuchezea karata ya kamari.
Aende nyumbani asubuhi na mapema na asifikishe kura 600.
Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema.
Hata Kasongo asikuwe na agent. Kwanza hapa kwangu Sagana Primary School, nikija nikute agent ya Kasongo tutakosana na nyinyi.
Ati akuja aseme oh, Kasongo nini nini, alafu bwana.
Utadu.
Sera huna, maono huna, mpango huna. Unakuja kumangamanga hapa.
Kasongo akuliwe asikuliwe? Atafuniwe asitafuniwe? Amezwe asimezwe?
Wale watu ni mafala sana bana.
Na hii Kasongo wako na uongo. Kweli tuliamini ati wheelbarrow inaweza peleka wewe pahali? Ni kuchanganyikiwa si kuchanganyikiwa?
Barabara hawajui kupanga. Sitima hawajui kupanga.
Na hakuna kazi amefanya. Mimi nimetembea hapa, hakuna kitu nimeona. Iko kikiki ya stima hapa? Ama ni mimi sioni vizuri kama ile Oburu Odinga?
My eyes are failing me. So I will leave this speech.
Mwingine huko anatuambia macho imepotea katikati ya speech na anataka kuwa rais. Utakuwa rais wapi bwana?
Kasongo ni bure si bure?
Oi oi kairwa baishao darumanire injorie kaura.
Mtu hana akili. Mtu ya yesa.
Na mimi sitakutusi kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Ni bure si bure?
Na wewe usinitusi kwa sababu mimi ni ndugu yako.
Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu.
Mwenye anatusi mimi, hata yeye alikuwa kiongozi. Na siku wako kiongozi sio ati kuna kitu alifanya.
Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea.
Wananipatia lecture mrefu. Sijui lecture, sijui nini, wananipatia muhadhara.
So wewe Soprano.
Twende tu pole pole na tuheshimiane, heshima sio utumwa.
Hata mimi sina shida na wewe.
Kwa hivyo usitusi ndugu yako.
Wacheni matusi, wacheni vitimbi.
Mimi kama hatanitusi, mimi pia sitamtusi kwa sababu ni ndugu yangu. Hata kama alishindwa na kazi, ni ndugu yangu, atapata kazi ingine siku ingine.
Hata alikuwa anasema, oh Rigathi, you are my brother, sina shida na wewe.
Lakini akijaribu madharau, akijaribu matusi, mimi tutaonana na huyo jamaa face to face. Mimi sio mtu wa kutishwa na mimi sio mtu wa kudharauliwa.
Hii mtu kazi yake ni kusifu Kasongo. Oh Kasongo, oh you are the best. Oh baba. Oh without you I don't know tugeenda wapi. Oh two term.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nakuomba ndugu yangu, mimi wakati wewe ni naibu wa rais kwa miaka 2, mimi nikiwa mdogo wako kwa serikali, nikiwa waziri, hakuna hata siku moja nimekutusi, hakuna siku nimekudharau.
Sasa ndio anihangaishe, akaambia hii Kindiki, wewe nitakupatia docket ya interior. Kazi yako sasa ni kutengeneza maripoti ya uongo kuhusu Riggy G.
Mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Hakuna hata siku moja katika hiyo miaka 2 mimi nilimdharau, hakuna siku nilimdharau, hakuna siku nilimkejeli. Mimi nilimuunga mkono 100% na nilikuwa very busy. Mimi sikuwa hata naongea siasa kwa sababu waziri wa usalama ni kazi very very focused, mambo ya usalama. Sikuwa naongea siasa.
Hii si maneno imefanyika ati juzi, ilipangwa hata kabla ya uchaguzi.
Kwa sababu alitaka mtu nongwe, mtu ambaye hakuna kitu anaweza sema, mtu ambaye ataambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii.
Tusitusiane. Wewe tafutia Kalonzo wako kiti na sijui nani mwingine, tutapambana na nyinyi 100%.
Ati alinisaidia.
Naomba ndugu yangu Rigathi, mimi sikuambii uingie kwa serikali kwa sababu ulitoka, na mimi nakuombea mema hiyo kazi unafanya, lakini tufanye kwa heshima tu, tusivurugane hapa nyumbani. Hao watu wako unatafutia viti kwa sababu hausimami. Hao watu wewe watafutie viti kwa sababu mimi ndio nitawasaidia, kwa sababu tunaenda kuwanyorosha.
Wanatembea na Kasongo usiku na torch kutafuta mashamba hapa Kajiado.
Oe oe kairwa baishao darumanire injorie kaura.
Tafadhali Gachagua, wachana na ODM.
ODM gani? ODM iliisha.
ODM sio rika yako.
Na huyu Junet ndio waliuzia Kasongo ODM.
ODM itabaki imara. ODM ndio chama ya kitaifa.
ODM mliuzia Ruto ile shell. ODM ile yenyewe ilienda na Sifuna, Babu Owino na Orengo.
Wewe chama yako ndogo hiyo ambayo mnatembea na watu sita ya Mount Kenya, tafadhali kaa na hiyo chama yako ya ukabila.
Wewe Junet Mohamed unaongea na chakula kwa mdomo. It is bad manners to speak with food in the mouth.
Huyo ni wazimu, sio wazimu? Kichwa imeruka haijaruka?
Unakula pesa ya umma wewe. Umepewa pesa ya SHA. Ni umekula Linda Mama. Wewe hiyo pesa ndio unaongea uko na mzaha. We want to tell you, you are suffering from selective amnesia.
Rigathi Gachagua na watu yake hawezi kuharibu chama chetu cha ODM.
Hiyo mtu akisikia pesa anashindwa hata kutembea. Anauliza atafika State House ngapi?
Kuna sponsor amewatuma.
Sponsor yao ni mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Si nilisema namna hiyo?
Sponsor mwenyewe hajawapatia syllabus. Sasa ametuma tu hawa, na sasa ndio unaona wanahangaika hapa, kwa sababu sponsor mwenyewe alishindwa kufanya ile mimi nimefanya.
Alikuwa amenunua ODM akifikiria amenunua Jaluo. William Ruto, you just bought a shell. Ulinunua makaratasi.
Watu wa Luo Nyanza walitoka huko, wamefuata Orengo, wamefuata Sifuna.
Bwana, tumekula vumbi leo, tumekula vumbi sawa sawa.
Mimi sio mtabiri na mimi sio mganga. Mimi nikiangalia 2027, yule mtu ataapishwa na atashinda kura ya 2027 ni President William Samoei Ruto.
Haiwezekani, haiwezekani.
Itawezekana?
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Na vile Ruto hajui hivyo, Wajaluo tangu zamani ni watu ya opposition.
Haya. Haya.
Hiyo Oburu cannot lead his campaign because hata kutembea ni shida.
Power is there and power is supporting you.
Hata juzi alipewa speech asome, anasoma kidogo, anashindwa kusoma, anapatia Ruto, anamwambia ujisomee. So wewe Oburu unapangiwa. Na when Riggy G tells you your wife is pregnant, ununue diapers.
And an opportunity comes only but once, it never comes again.
Mimi sitapoteza wakati wangu nikichemsha mawe akina Junet na akina Wanga, kwa sababu najua mawe hayaivi, na ukipigwa teke na punda na wewe upige punda teke, nyote ni punda. Kwa hivyo nitawacha wawe punda.
Uhuru amechukua chama yake, chama ya Jubilee, chama ambaye haina watu. Watu wa Mount Kenya wametoroka hiyo chama, wameenda DCP. Hiyo chama iko bure, haina mtu yoyote. Sasa anachukua hiyo chama anapatia Matiang'i. Hiyo ni mtu anataka kusaidia wewe, na mtu anataka kumaliza wewe.
Wacha tutangaze Operation Fagia ya kufagia wasaliti, takataka ya siasa, kasia ya siasa, wasaliti wote, Wheelbarrow, UDA, Tokonia, Kuda Gotome, Gati, Komerera, Wamobi, Wamatinga, Mokami, Soprano, Soprano.
It is not possible. Kuna watu waoga, kuna watu waoga. Unapewa kiti alafu unaogopa, unalalalala huko, unaongea, unawaogwa kugwa kugwa kugwa.
Kwanza tutengeneze the Hyena Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumtafuna.
Na kumumeza.
Niliwaambia mambo ni matatu.
Na huyu Ruto ananijua. Si ati anijui. Anajifanya ajui lakini ananijua.
Kwa hivyo next year sisi lazima tupigie William Ruto kura, kwa sababu kupigia William Ruto kura ni kujipigia sisi wa Meru kura.
Wacha niombe in tongues, rakakapapakata.
Huyu Pastor Dorcas alikuwa anamuombea mpaka wanaongea in tongues.
Yeye ni kama dhambi. Ili Mungu akubariki lazima tuachane na yeye.
Mnajua mimi ni mhubiri sugu sana.
Biblia anasoma yote bila kuangalia.
Mimi nitawahubiria nikimaliza hii kazi ya rais.
Ameokoka na ametubu dhambi zake na anaenda kanisa kila Jumapili na Biblia ile kuu.
Unajua Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka saa hii ufalme wa mbinguni unachukuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu watachukua, wataingia hapo kwa lazima. Mambo ya ufalme wa mbinguni. Kama ufalme wa mbinguni unachukuliwa kwa nguvu, na ufalme wa dunia si ni nguvu zaidi?
Unajua Kasongo akitaka kukufukuza kwambia uende. Hii Soprano hajaelewa ni hiyo njia. Hiyo ya kutoa wewe kwa nyasi, anaweka hii mzee anaitwa Oburu.
Na mimi nimesema mimi siwezi toka kwa hii serikali. I cannot.
Sasa hii Soprano ni mtu ya Kasongo, wacha wang'ang'ane na hali yao.
Oe oe kaira baishao darumanire injorie kaura.
There is one promise Mr. William Ruto made to the people of Kenya, and he has delivered 100%. Congratulations, Mr. President.
Makofi.
Mr. Ruto, you promised to permanently retire the late Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, in Bondo and finish ODM. You have succeeded in both.
What are you saying, bwana?
Odinga is permanently retired in Bondo and ODM is no more.
Hii Gachagua ni mgonjwa na tusiongee juu yake tena.
Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu.
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi.
Mtu one term MP utanifundisha mimi siasa kweli?
Next year I'll teach you politics.
Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu.
Sasa hata next year bado. Na tumekula fair na we don't turn up.
Bwana Rigathi, tunapenda wewe kabisa.
Kwa nini hamsemi ya kutosha mnapenda yeye?
We love you. Kichamin we Riggy G. Macho kwa macho, face to face. I love you, Riggy G.
Hawa mama. Wa.
Mheshimiwa Rigathi, karibu huko Tigir.
So William Ruto tukubaliane, hawa Wakale ni watu wangu. Tutagawana na wewe nusu bin nusu.
Tufanye kitu Wakalenjin wanasema 50-50.
Nitakuachia 50 kwa sababu wewe ni mzee, usiaibike sana.
50-50.
Wewe na mimi because tulikuwa kitu kimoja, you take half, I take half. It's fair.
Nusu kwa nusu, si namna hiyo?
Lakini mlimani I give you nothing.
Hiyo siwezi kubali.
Wewe tulikupatia sahani ya chakula ukakojolea.
Msiweko kwa mtaro na mtu mwenda wazimu.
Najua hii madharau hii watu ya Ruto wako naye. Ati mtu ya salary tu, ati watu ya mlima msifuate Riggy G.
Wewe Riggy G, wewe Mr. Dorcas.
Mtu ya salary tu, you want to advise these people?
Asikuje tu na makelele.
Mbona unatembea na hii watoto wakina Sudi na akina Murkomen vijana?
Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri.
Kama experience ni kutembea na watoto, hii watoto hii ya standard 2.
Msifuate huyu wazimu.
Akina Sudi mtu ya standard 2.
Anataka vita. Ukiona vile anaongea mpaka macho imefura, mpaka siku hizi anaongea akitetemeka.
He is always in a fighting mood.
Ile gari inafikisha Ruto Sugoi, lazima iende na watu yake. Hakuna mtu anashuka.
Ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas leader. Ndio wasitoke.
Hiyo mtu ni mtu kasia
ambaye anahubiri ukabila usiku na mchana.
Sisi tumeamua kukula tear gas, kuja mtu akuje, sisi tutatembea na tenten na maji, akipigwa na nini na tear gas tuta hey.
Hiyo ndio goons.
Unajua mimi? Unajua mimi kweli?
Lakini ukichunguza watu vizuri kwa kuanya na yule mtu ya nywele mwenye anachomanga nywele, si unaona ni wenda simu tu line moja na huyu mwenda simu.
Sudi hata sitambui kama ni mtu. Is a mixed photocopy, eh? Sudi ni mixed photocopy of gorilla.
Si unaona ni wenda simu tu.
Monkey. I don't know.
I don't know what you want to do.
Watu wameacha mahindi wanaenda kuomba.
Anatisha sisi.
Hamnunui uoga, hamwezi uziwa uoga, hata mkiziwa hamwezi nunua.
Hawa ni wauni tu wa kawaida yani.
Nyinyi ni kichwa ngumu kama mimi. Kipsigis ni kichwa ngumu, si kichwa ngumu?
Mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people.
Mlima ni moja.
We are one people.
Professor, there you are right.
We've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us.
Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi, na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja.
Kama nimekukosea nisamehe. Kama bibi yangu amekukosea nisamehe.
Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu.
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi.
Mtu one term MP, utanifundisha mimi siasa kweli?
Next year I'll teach you politics.
Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu.